Kuna staili ya kanzu moja inaitwa chanuo. Jamani, nani alikuwa amevaa hivi? Ni watu wawili tu walivaa hivi Ramadhani hii. Watu wawili, watu watu wawili tu Ramadhani hii. Jamani, nani anaweza? Jamani, uko serious? Uko serious kabisa? Dada, utageuka makinikia. Labda Mheshimiwa Dindili, ulimwona mtu amevaa hivi kweli? Ah, Dindili, labda ngoja step. Yaani kasimama hivi. Ngoja, ngoja. Ilikuwaje ile? Ilikuwa ulimwona? Ah. Kwenye futari ukaona mtu nani? Hebu Dindili, hebu nenda straight bwana. Dindili, unajua unaniangusha ujue. Mimi najua wewe sio muoga, mtu wa kuthubutu, wewe si mthubutu. Umesema nani? Au? Umesema pombe? Pombe sio chai. Jamani, msalimu. Umesema pombe sio chai. Nani sasa alikuwa amevaa hivi? Dada utataja? Nani? President wa Wasafi. Guys, bwana, I'm very very happy leo kuweza kuwepo hapa. Na najua kwamba tumeenjoy. Hebu cheki jamaa. Jamani, yeye mwenyewe amini. Sasa wewe unamtaja tu, haina shida, yeye mwenyewe tuangalia live hapo unajua. Tunaweza kupigwa kodi zingine. Bwana, nimefurahi sana. One of the things that makes me happy, kwanzia nimetoka Swaswa Dodoma nikaja Dar es Salaam. Nilivyoona kwamba imewezekana sasa mimi kutoka hapa kwenda Amerika. Ndugu zangu, tuacheni utani jamani. Marekani habari nyingine ujue. Tunazungumzia USA. Unajua kwenda Marekani tofauti hata kwenda India. Unaenda India unaumwa figo. Kule huwezi, wewe huko na kina Amitabh Bachchan kina nani eh? Marekani kama Marekani. Sasa na hiyo unajua ni ndoto ya kila mtu kuanzia hata tukiwa wadogo. Unajua hata unakuwa mdogo, mnakuwa mnapewa hata vitendawili vile. Unajua ile vitendawili tega prrr, mpaka Maka. Ukikosa sasa kuna ile nikupe mji. Mtu anakuambia nenda Morogoro, ambapo ndio ndugu zenu wapo, lakini sitaki kwenda. Anakuambia nenda Marekani, naenda, unaenda una ndugu. Unajua kule kuna barua kwanza uandikiwe kule. Ina process ujue. Process yake sio ndogo bwana. Sasa mimi unajua tulikutana hata huyu Ngumi Show mwenyewe tumekutana naye kwenye kuchukua visa. Unajua na nimekuja nayo hapa. Unajua hivi vitu mzee mkafikiri tulizamia. Unajua kuwa na hichi kitabu ni jambo moja. Kuwa na kitabu chenye visa ni jambo jingine. Unajua ukiwa nacho hakina visa ni kama daftari, mpe mtoto afanyie hesabu. Mpe mtoto afanyie hesabu. Yaani hicho ukiona hakina visa hichi ni sawa sawa na leseni ama kitambulisho cha kupigia kura. Lakini ngoja muone. Unaona hii ni visa. Mama hii mimi naweza nikaenda hata Marekani nikanunua tena nani mswaki nikarudi. Au nikaamua nikaenda tena nikanywa Jamba Juice nikarudi. Naweza nikaamua. Sasa kuipata visa hii na yenyewe shughuli yake sio ndogo. Kama una pressure pale ule ubalozi ule jamani ule, unajua mnaingia mule mnaweza mkaa mmeingia mmeenda pale, afu ule ndio muda kila mtu anaomba. Uko kwenye mstari pale. Yes, ukiingia wamesukuma ile milango yao mizito mizito nini. Sasa mkikaa mnapiga story pale. Watu waga wanachangia kabla hawajaitwa. Wanachangia, unasikia timu bwana, sijui nini sile, unasikia jina lako linaitwa. Kule unajua unaingia kwa ndani. Mtu akitoka, nakuja jamani, nakuja. Akienda sasa kule, akishachukua. Ukitaka kujua mtu kakosa. Alafu watu, yani mtu anabadilika, unabadilika nini wewe kwenu Kibiti bwana? Mtu anatoka jasho la kwapa linamtoka. Yaani hawataki niende, hawataki niende kwenu bwana. Yaani mtu anatoka unasikia kwanza akiona ameshakataliwa. Utaona kwanza anatoka kama ananyata. Anasimama, anaanza kufuatilia moja moja. Lakini mbona picha niliweka? Yaani mliokuwa mnaongea naye mko hapa hawasalimii wala haagi. Tena anaenda tena anasimama. Ule ndio muda hata ule mlango uliokuwa umeandikwa pull, mtu anapush.
All of a customer and yes, we're going to Dubai and America. Please can you now is the time to board. Mami pale unajua Kiingereza chao wale waga yani cha ndani sana. Hata pale wewe uzuri, wewe ukimkuta mzungu kakapo unamuuliza, "Are you also going to America?" Akisema yes, unakaa naye. Yaani unajua mambo pale unajiongeza, unakaa naye. Ukiona ameinuka, unauliza, "Is it a time?" Yes, we go. Mambo ya kukaa mwenyewe, haki ya Mungu, watu wote wameondoka. Unaweza ukainuka wakati wa ndege ya kwenda Mwanza hapo sasa. Hapo ndio vizuri. Sasa unajua yani mnaitwa mzee, now is the time. I think everyone who's was going to Dubai today somewhere unaenda. Lakini wanaoenda na abiria jamani, jinsi wanavyoitwa jamani, abiria wote, abiria, afu mambo ya kuitana abiria unajiona kama uko station unajua. Wale wadada they have to change, they have to change. They have to change. Naomba tupige makofi, they have to change. Abiria, jamani, abiria wako ugumu. Tafadhali. Abiria wako ugumu. Abiria wote wanaoenda Tabata, I mean wanaoenda Mtwara, now is the time to go. Anatulia, anaanza kukusanya stress zake. Sasa ukitaka yule dada panic, kuna mtu kachelewa. We, haki ya Mungu, yani mambo yake yote anakuangushia wewe. Utasikia Juma Bakari, Juma Bakari. Hili ni tangazo la kwanza. Tunakuomba Juma, nakuomba Juma, Juma, tunakuomba tangazo la kwanza. Popote unaponisikia, hata kama umeenda Gongo la Mboto kununua chips, Juma, tangazo la kwanza. Anatulia, akirudi tena, Juma, kwa nini unatusumbua? Juma Bakari, kama ulikuwa uwezi taratibu za ndege ungeenda na mabasi. Tangazo la pili, akirudi Juma Bakari, si tunaondoka. Dada anajiona kama anaenda wakati yeye yuko pale. Sisi tunaenda. Bwana America bwana is everything. Mimi I tell you, yani ile first time nimeboard, unajua unaenda unaingia, unaona wazungu tupu. Unajua America hata ukapiga selfie ukapiga pa. Mtu akiangalia bila kuongea chochote unajua huyu yuko Marekani. Kwa sababu kuna mandhari yake kwanza. Wale njiwa, unajua wale njiwa hawakimbii. Njiwa wa Marekani hawajui manati wala maana yake ya manati. They don't get it. Yeah, they don't. Mimi nakwambia njiwa wa Marekani unamgusa hivi. Oh, leave me. Huyo wana akili wale. Sasa sisi huku kunguru mwenyewe. Huku kunguru anatumwa, mchezo ni. Mimi nikienda sehemu hizi za nchi jirani, sijui Kenya, sijui Uganda, sijui Sudani, pale usipige picha. Wala usiseme namshukuru Mungu niko nje ya nchi. Pale uko hapa hapo, wewe unapiga picha unaonekana watu wananunua mkaa nyuma. Uko nje ya nchi, uko Tabata hapo. Ni maeneo hayo hayo yani. Na China, wale wanaoenda China. China selfie, unajua China bwana, yani usipige selfie China. Wanaweza wakajua uko maeneo haya hapa. Kwa sababu unapiga selfie ghafla nakatiza na Mutus. Uko Marekani hapo? Hapo si uko Posta, uko Posta downtown. China bwana, China bwana. Yaani unapiga wanatokea watu unaowajua. Unapiga selfie, yes, I'm here, yes, I think that Jux huyo na yeye. Bwana, America is something else, America bwana, eh? America everything, America bwana. America, you feel it, and you feel it. I mean, America, njaa haiumi America ndugu zangu. Njaa haina definition. Marekani njaa, what is njaa Marekani? Lakini nenda tu kalale kwa ndugu yako Tabata Kisukuru. Nakwambia hivi, ukiamka, sijui ni hali gani, yaani sijui ni mchango, yaani unaamka saa 3 unasikia kula ugali, sio kufungua kinywa. Ni kama kujiziba kabisa. Yaani America bwana is everything and everything. Na unajua nilipoenda kule nilienda sehemu tofauti tofauti nini, one of the place ambayo nilipenda sana bwana nilipoenda America bwana, club bwana. Bwana, club zao America. Club disco. You feel the vibe. Disco Unajua kusoma VETA nayo inataka moyo eh? Kusoma VETA, mmekaa na wenzako wote wanasimama. I'm here. I come from UDSM and I take bachelor of what what. Mambo ya magumu magumu. Plumber filter, fake circulation. Anasimama mwingine, I am IFM Finance and Geography sijui nini nini huko ndani ndani. I am from CBE. I take sijui nini, nasimama hapo. Natokea VETA. Nasomea kudalizi. Ah, bwana, hebu kuwa serious bwana. Mwaka wote mnadalizi kweli jamani? Ah. Kwani mimi wale mnanikataga hiyo? Unajua hata msichana mzuri mnatoka naye, yani anakukata, mnakunywa kunywa juisi pale nini, unatoa toa maneno yako pale. Nilichukua kozi ya kufyatua matofali. Ah. Mtu anafyatua matofali huyo anashindwa kupiga na simenti wewe. Eh? Sababu lazima uogope msichana ukitoka naye out shati ajishaue, taja kozi zile nzito nzito. Sasa ukianza kuona ishara kwamba mwanamke atakusumbua ukiwa umetoka naye out, ndio mmekaa hapa, she's here, you are here, vinywaji vikaleta. Ogopa sana mwanamke atakayefungua chupa ya bia kwa meno. Ogopa, ogopa sana. Ndugu yangu Jarabii, mtu akifungua, mama Jara akafungua kwa meno, akishafungua bia unaanza kuangalia masikio yako yale. Likitokea lolote anaweza kafungue sikio. Alafu mtu anayekunywa anakunywa kwa kushika hivi. Ah, ogopa sana. Ogopa sana. Lakini bwana, klabu. Let's go back to club, nyimbo zinapigwa. Unajua sasa hivi si nini unatoa
How are you? Sawa DJ. Asante sana. Asante bro, asante bro. Unajua kila show kuna mahali pa kukaa. Kama hapa inaitwa VVIP, inaitwa very very important. Alafu hapa kuna VIP, very important. Alafu pale kuna IP, important. Alafu kule kuna people, watu wangu. Watu wangu. Watu wangu. Nakwambia bwana. Nimeona mheshimiwa yuko hapa. Wapi makofi ya mheshimiwa Kikwete Junior. Asante sana. A gentleman. This guy is a gentleman, yeah? I've met him twice. Can I prove to you he's a gentleman? Naweza prove? Naweza prove ni gentleman? Niwaprove? Niwaprove? Mheshimiwa, unaweza kuwa na 50,000. Ni ya kuaprovia tu. Sio tafadhali. Asante sana. Niliwaambia he's a gentleman, si ndio? He's a gentleman. Unaweza kuwa na ingine? Hauna shida. Ah, hauna shida. Hivyo ndio tunalipa rent bana. Ha, Elizabeth Michael Lulu. Huyu mtoto anaweza fanya mtu aende bank achukue mkopo. Wapi makofi ya Elizabeth tafadhali. But I'm very happy to be here today, and this is like my 10th time coming to Tanzania by the way. Nafurahi sana. Tanzanian music imetoka. Do you know Tanzania inafaa mjipigie makofi? Wapi makofi ya Tanzanian music? You have taken over the world. Kwanza mli take over Africa, no, East Africa mmechukua Africa saizi mmechukua the world. Rayvanny ameshinda BET. Wapi makofi ya Rayvanny? But it has been a journey. Nakumbuka when I was growing up, when Bongo was Bongo. Unakumbuka? Unakumbuka Z Anto? When Bongo was romantic, sentimental, pole pole, lakini siku hizi Bongo imekuwa, kwanza kuna mtu anaitwa Diamond. Amegeuza Bongo. Nakumbuka kitambo Bongo ilikuwa, DJ kuna ile ngoma ya nini? Ya Z Anto. Tulia kidogo. Bongo ilikuwa hivi. This is in the early 2000. Ladies and gentlemen, put your hands together for tuko naye leo Zedi Anto. Hakuwa na washa washa, pole pole tu.
Nimpate vipi misijui, nina imani mapenzi hayajui, nitapata ugonjwa wa moyo kwa sababu ya mawazo, anavyojua maisha yake hajawahi kuwa na boyfriend. Ila nilipimi
Ilikuwa na mapenzi, ilikuwa na romance. Diamond Chibu Dangote akataka kuinua bendera ya Tanzania kupeleka dunia, ikabidi ageuze bongo. Ikabidi Diamond sasa siku hizi bongo imechange baadaye. Uko na ngoma yote ya Diamond, hata vile anaintroduciwa. Ladies and gentlemen, put your hands together. Show some love for the one and only Chibu Dangote. Hata venye anaingia,
Baby basi jitulie kitandani kashuka.
hiyo ni uchawi. Wapi makofi ya Diamond tafadhali? Diamond alikuwa Kenya juzi. Alikuwa Kenya, nikaona Diamond, Diamond noma sana. Anaingiaga na nguo. By the time malize, hana hata nguo. Hana, hebu cheza ngoma kama tatu za Diamond. Ukizisimamisha, anza na Ndampata Wapi. Anaingiaga amevaa nguo, akona jacket, akona sweater, akona chain. By the time anatoka hana. Nairobi! Nairobi! Oh! Oh! Ha! Eh! Nairobi! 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 Hey! Hey! Hey!
Sura yake mtaratibu, mwenye macho ya aibu, kumsahau najaribu, ila namkumbuka sana. Umbo lake mahbibu, mwenye maradhi ananitibu, siri yangu karibu, ila namkumbuka sana. Ananifanya silali, jua kali, tafute tukale, lakini hatakujali akatekwa na wale. Ananifanya silali, jua kali, tafute tukale, ila wala kujali.
Wewe! Nakuona sana wewe. Utangoja sana. Tabia mbaya. Wewe. Nakuonea mbali sana wewe. Ule tu mtu ningepea hiyo koti ni Lulu, ha? Lulu Elizabeth Michael. Baadaye Lulu, hebu amka kidogo tu. Wapi makofi yake kidogo tu? Amka kidogo. Kidogo tu. Wapi makofi ya Elizabeth Lulu? Haya. Haya, geuka uangalie ule mtu. Lulu, you are sitting on your talent. Wapi makofi yake tafadhali? Nashukuru sana, but we really celebrate you. We really celebrate you in Kenya. In fact, David, wapi photographer wangu? Njoo kidogo tu. Tupige picha. Come njoo. Ndo, come baby come. Wapi makofi ya Lulu? Mwanangu. Sasa unajua sisi tunapenda Lulu sana. Nataka niende Kenya, mdanganye wa Kenya ya kwamba Lulu ame fall in love na mimi. Ya kwamba hajiwezi. Atikisha nikaenda Tanzania nikachekesha Lulu hapo. Sasa kwa hivyo huyu ni photographer wangu. Acha wewe, si kuna bibi wewe? Si kuna bibi hapa? Tulia na bibi yako bana, sina bibi mimi. Sasa nataka kwenda kudanganya watu Kenya. So utanipa peck hapa. Unapiga hiyo picha? Aya, nipe ingine hapa. David, umeget hiyo picha? Umeget hiyo picha? Azam, I hope hiyo kesho kesho ikuwe ni news tafadhali. But I love Tanzania. Thank you, thank you my dear. We appreciate you. I love Tanzania because mheshimiwa, Tanzania ni watu wako na utu. Ushaelewa? Asante sana. Ni watu wako na utu, sio kama wa Kenya. Tanzanians are born with they are humble, they are polite, they are kind. Watanzania wako na utu, ushaelewa? Hata nilirealize mheshimiwa, ukipata pastor Mtanzania ako na utu. Unaona? Sio kama wale wa Nigeria. Ushaona pastor wa Nigeria?
Huwezi lala kanisa ya Nigeria. Juu ni fire. Wanakuwa wanasema, somebody slap your neighbor. Somebody kick your neighbor. Hata wakitaka sadaka wanasema put your hand in your neighbor's pockets. Watanzania wanakujanga tu hata hawana haraka. Bwana asifiwe. Si unaona nyinyi Watanzania. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe kwa mara ya tatu. Naomba tuje katika kitabu cha Mathayo mlango wa 3, sura ya kwanza hadi 4. Tuko hapo? Tuko hapo? Tuko hapo? Naomba muende nyumbani mkasome. But Tanzanians are very polite. Do you know whether if you meet a Tanzanian policeman, ako habari gani? Upo salama? Naomba niangalie gari lako kidogo. Ya? Anauliza. Ya? Hata ukipata Tanzanian pastor, very polite. Tanzanian wife, very polite. Yeah? Yeah? Baadhi wa Kenya, Bwana Tili wako wapi? Nimekuona. Wa Kenya nafaa to change. You're from Kenya, si ndio? No. My manager lied to me. Unajua Kenyan men, oh, naona mheshimiwa pia hapa. Kenyan men, wanaume wa Kitanzania wako na roho ya kimapenzi, yeah? Hata akifika nyumbani, anafika amechoka, anamkua mke wake, anasema habari ya mpenzi. Mke wake anasema salama tu. Siku imekuwaje? Tupo tu. Na kama umechoka, mimi nimetoka kazini, wewe keti, nikuwekee maji moto, nikupelekee kwa bafu, uoge. Anaambia bibi yake, nikuwekee kwa bafu, kisha nikupikie, kisha ule. But that's romantic, si ndio? Kenyan men anaingianga kwa nyumba, ametoka kazi, ananuka jasho, hata aongeleshi bibi amekaa hapo, anaingia tu kwa nyumba hivi, akiambia bibi, we mama nani, kuja tufanye hii kitu, naenda kazi kesho. You have to be romantic. Even Tanzanians are so polite. Even Tanzanian robbers. Hata wezi wa Tanzania wako na utu. Wezi, unajua Kenyan robbers, waporaji wa Kenya wakiingia kwenye benki wanafanyanga within 3 seconds. 3 seconds washaiba wameenda. Juu they are very violent. Wanaingia wanasema kaa chini, kaa lala chini, toka wewe na pesa nalo. Ameenda. Ukiangalia hivi uone mtu ameshaenda na pesa. Robbers, Tanzanian robbers, very polite. Wanaingianga, wamebeba bunduki. Alafu wanasalamia watu. Hamjambo? Hamjambo wenzangu? Kwa haraka tu hatutachukua muda sana. Sisi ni waporaji. Mimi naitwa Abdi, huyu ni Selemani. Na kwa haraka tu tunaomba tujadiliane, hakuna haja tugombane. Hii pesa si yako, ni ya benki. Hii nimebeba hapa ni pistola aina ya Marekani, revolver, na inaua mpaka farasi. Sasa wewe ni nani? Wako na utu, and that's the most important thing about it. You need to be very, very, very polite, yeah? And by the way, Pilipili alikuwa hapa akasema kwamba tuko na Pilipili leo. Nikaona msichana mrembo kama huyu, by the way, tulikuwa tumetoka airport, tumeletwa, ndio nimefika hivi mheshimiwa, nimefika pale nikaona msichana mrembo kama Lulu hivi. So nimeenda pale kwa ATM, nimeenda kutoa, na wanaume msikize, hii ni this is a trick. Nikaenda kwa ATM pale Dar es Salaam, nilikuwa nataka kutoa 30,000 peke yake. Unaget? Nikaenda kwa line, tunasonga tu. Kuna msichana nyuma yangu, tunasonga tu. Alingoja nikafika kwa mashine, akanisalamia, sasa Eric Omondi. Kugeuka nikaona msichana msawa, sema fiti sana, nikamhug. Nikienda kudial ile pesa, naona msichana anafanya hivi. Anataka kuona. Sikuweka 30,000. Niliweka 55,000. Ndio aone. Nikafinya akaona, nikatoa, nikachukua, nikageuka, nikachukua namba, nikaenda, nikarudi ndani ya benki, nikarudisha. That is wisdom, that is wanaume, that's wisdom. Nikarudi ndani ya benki, nikarudisha 30,000, nikabaki na 12. That is wisdom. Usifanye tu hivyo, yeah? Na baadaye lakini Lulu, mkitaka kujua siku hizi wasichana, ukitaka kujua kama mwanaume ako na pesa, usikuwe na tabia za wasichana wa Nairobi. Unafuata mwanaume mpaka kwa ATM ndani, anaingia, unaingia na yeye, mpatie space yake.
Atikisha uone ako na pesa ngapi. Usimfuate. Wacha aingie kwa eti. Wewe kaa nyuma. Akishaingia weka masikio wapi? Kwa mlango. Ile sauti itatoka. Itakwambia kama kuna pesa ama hana. Akiingia ndani na usikie hadi mashini inapumua. Huyo ako na pesa. Akiingia na usikie, achana na huyo mwanaume. Achana na huyo mwanaume. But napenda sana Tanzania. Mimi na feel ni kama huku ni nyumbani. Mko na, yani you have the best, behavior, character. You're the best, you're the best, yeah? Yeah. Juu hata wanasiasa, Bwana Paul, Bwana Paul, makofi ya Bwana Paul Makonda tafadhali. Mheshimiwa, wapi makofi yake tafadhali? Asante, na kucelebrate sana. Unaweza kuwa na 50,000. Unajua wanasiasa wa Tanzania hata wanatukanana baadaye, lakini huwezi jua. Unajua kule Kenya ni kama Amerika. Mtu anakuja anatukana tu. Mimi nataka kusema leo waziri wa fedha ni mwizi na aliiba na kwenda huko, mpumbavu huyo. Kenya tunasema tu, hata tuogopi. Tanzania mko na utu. Amtukanana, mtu hawezi jua. Nitakuja tu hapa niseme habari wenzangu, sisi tuko hapa kama wanasiasa na naomba tusije na siasa za matusi, tusije tukatusiana kama wanasiasa. Sisi ni mandugu makaka, alafu anamtusi na usijue anamtusi. Mbona niseme Mheshimiwa Paul ni mtu hawezi kabisa? Mbona niseme hivyo? Ashasema, aseme direct, yeah? So there's a way you have to put it in a nice way, yeah? And but I saw Nani was here. What's his name? MC Pilipili, and he's from America. Wapi makofi ya MC Pilipili tafadhali baadaye. Ametoka America hivi majuzi. Baadaye you know, MC Pilipili ni pastor baadaye. He's a pastor. Pilipili, wapi Pilipili? Wapi makofi ya Pilipili? This guy, Pilipili. Anitie Pilipili bana. Nitie Pilipili. Mpe mic. This guy was the first guy who introduced me to Tanzania together with Evans Bukuku. Is Evans here? Kabla tuendelee, Evans ako wapi?
Yeah.
Evans yupo? Ai, wacha tungoje Pilipili. But wapi makofi ya Pilipili by the way? What's up, yo?
Yeah, what's up?
What's up?
Oh my God.
Yeah.
Yeah.
Chunga, chunga, chunga mfupa, chunga mfupa. Bado unajua hawa manini ma hip hop artists ni rahisi sana wanyang'anye msichana. Maanake kama tunaenda pale kwa Lulu Hassan na huyu ni hip artist kwa Lulu, Elizabeth Michael pale, tukienda kwa Lulu mimi nitafika kwake before huyu hip hop. Juu mimi nitaenda tu hivi na nifike, lakini nyinyi hip hop artist nitakutangulia. Juu maanake kama wewe ni hip hop, hii mguu haifai kupita hii. So mnione.
Yeah. Yeah.
Utafika siku gani? Hata msichana atachukua bajaji aende. Wapi makofi ya Pilipili bale. Huyu ni mhubiri bale.
Thank you. Thank you.
Amekuja Kenya bale. Kuna tabia niliona huko na siku hizo unaenda kanisani. Kuna tabia mbaya sana niliona kwa harusi hapa Tanzania. Saa zile pastor ana preach, unapata mtu analeta announcement. Saa zile spirit imeshuka, roho imeshuka, mtu ako karibu kuokoka, yani kuna fire. Alafu mtu analeta announcement. Ni tabia mbaya. Hebu jifanye ni church, jifanye ni church. Unahubiri nikuonyeshe.
Yeah. Pepo ya makinikia, pepo iachilie yale mambo yamekuwa yakikusumbua. Na wale wasichana wote ambao wako single leo, umekuwa ukitafakari, ukiangalia usingo wako, ninashauri endelea kula popcorn, mimi single. Na hata jamani,
Pole pastor, yangu sio mengi, pastor ataendelea. Naomba wamama tukutane after misa.
Wamama naomba muanze kwenda moja kwa moja.
Alafu Pilipili wako kwa podium.
Yeah.
Mbona tunakuona? Mbona wakuja hivi?
Is the best MC. Fundisha MCs etiquette. MCs wako na etiquette mbaya sana. Unapata kwamba MC kama my grandfather is 95 years old. Tulienda kwa harusi ya dadangu. Nikaenda nikajua si mimi ndio comedian. Si I'm the comedian. Nikajua mimi ndio nitakuwa MC. Nikaenda nikachukua microphone. My grandfather akakuja akasema, "Young man, keti chini. Unakosa heshima, unaongea mbele ya watu wakubwa. Mimi ndio MC." Sasa number one, hajai tumia microphone. He's 95. Alikuwa na MC hivi. Wale watu ambao wamejua kwao kuja na kwao kwenda kwao. Alafu kisha unajua mtu MC, wewe ni MC. Mtu akiletea MC matangazo, matangazo ni private. Ufai, unafaa unaweka microphone away, unasikia? My grandfather ajui hiyo. Sasa jifanya unaletea matangazo kwa masikio ya? Haya. Wale watu ambao hapana. Watoto wasikule saa hizi. Hapana, hapana. Anasahau tunamsikia. Wapi makofi ya? Alafu pia before nikuache uende, tunakufundisha MC, ufundishe wa Tanzania. Saa zile tuseme wewe ndio MC. Inafaa kukuwa na MC mo. Wa Kenya wako na tabia mbaya. Kuna kwa hujui nani ni MC, wewe ndio MC. Lakini kama ni harusi, kila mtu ni M, kila mtu. So jifanye wewe una MC, jifanye tu na MC.
Na basi tunaendelea kusubiri, tunaona bibi harusi ndio anaingia jamani. Shela lake amepeleka.
Naomba tuelewane tafadhali. Naomba tuelewane. Wageni kutoka Dar es Salaam wanakaa pale. Watu wa Morogoro tukae pale. Endelea.
Asante, asante, asante. Basi naona akina Garabi, watu kadha wa kadha.
Tafadhali tuheshimiane wenzangu. Keki hii keki ya wageni. Wale watoto wa vijijini, mtoe mtu mmoja kuja kule keki aonje, atawapigia story.
Naam, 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 naam. Basi naona watu ni wengi kweli kweli, lakini niombe sasa bibi harusi, naomba moja kwa moja aweze.
Tusikosane tafadhali. Naomba kwa upole. Choo zile mobile toilets ni za wageni hawa. Watu wa nyumbani twende kwa kichaka.
Basi
MC Pilipili. Asante bro. Ya, alafu pia ya mwisho, another thing, kitu napendea wazungu. Ukiita mzungu wana go straight to the point. Straight to the point, ndio? Lakini ukiita Mwafrika, so ita mzungu kwanza, Johnson Johnson, okay? Johnson Johnson.
Na basi naomba nimkaribishe Johnson Johnson. Please can you like a Johnson Johnson please?
Thank you very much. It's lovely to be here. I loved Dar es Salaam. Thank you, Mheshimiwa. Thank you, Mheshimiwa. Thank you. Very straight to the. Haya, ita Mwafrika.
Yeah. Sasa naomba moja kwa moja nimkaribishe Abdalla.
Ita Abdalla, ita Abdalla.
Naomba moja kwa moja nimkaribishe Abdalla Harmorapa.
Wewe.
Abdalla. Eh? Eh? Oyo, oyo, oyo. Haya basi Abdalla basi. Naomba nimkaribishe Abdalla.
Wewe acha kuharibu joke yangu. Harmorapa hayuko hapa, si ndio? Sawa. Mwita Abdalla.
Naomba nimkaribishe Abdalla. Abdalla. Umeona Abdalla kwa mama wa Kishua pale. Abdalla bado anataka kwenda kwa Lok Mwakibinga.
Asante. Alafu Afrika wote lazima wafanye hivi. Haya. Munanisikia? Munanisikia? Aya basi. Sasa umempatia 1 minute. Aongea haraka haraka. Haya. Asante MC Pilipili. Haitakuwa kwa bora. Haitakuwa ni bora nikiongea, lakini nisimuintroduce bibi yangu Dudu. Salamia watu. Asante sana. Na kabla niongee, ningependa kuomba chairman wangu aje asalamie watu kidogo. Bwana chairman tafadhali. Chairman anakuja. Asante. Sitaongea sana, nimepewa tu muda kidogo, lakini kuna haja niongee na bwana treasurer yuko. Kila mtu ataongea. Wapi makofi ya MC Pilipili tafadhali. Bro man, bro man. So this guy is the one who introduced me to Tanzania together with Evans Bukuku the first time, and he's going far anaenda mbali, alikuwa na Joel Osteen. Hamwezi elewa. Alikuwa America. Ya ukweli, haikuwa Photoshop, sivyo?
Yeah, yes, kweli.
Asante sana.
Joel Osteen. Yeah.
Yeah. Toka hapa. Wapi makofi yake tafadhali? Asante bro. Tuko na we are very hatuna hatuko, we are not very strict and sometimes you need to be strict. Yeah? Nakwambia Magufuli atafika Kenya hivi ndiye ameland tu, baadaye hajai kuja, ashakuja. Siku ile atakuja Kenya kwa airport tu hivi ataanza kazi. Atashuka tu hivi. Bwana, naomba tuoshe hizi ndege bana. Wapi makofi ya Magufuli tafadhali? We appreciate him and we love him so much, yeah? So he's like a monument. He's like a monument. He's like Kilimanjaro. We love him in Kenya. But in Kenya, what makes us proud in Kenya is one thing, is athletics. Nini? Mbio. Nini? Hii hapo ndio tunashindia kila mtu Afrika. Actually, let me give you facts. As I'm speaking to you right now, Kenya is the current number one in the whole of the world in IAAF Championships. World Athletics Championship. Wapi makofi ya Kenya tafadhali? In 2016, 15, tulishinda Amerika, tukashinda Britain, tukashinda China, tukashinda Jamaica. We had 46 gold medals. For the first time we are number one. Makofi tafadhali. Lakini niko na shida moja na Wakenya wetu. Hao wakimbiaji ama wakimbizi wanaitwa our athletes. I watched the last race that made us win. And then nika discover kwamba Wakenya kabla tukianza mbio tunashinda. Yeah? Tukianza mbio pa tunashinda. Lakini kabla mbio na baada ya mbio inafaa tukue na image. Tukue na nini? Ilikuwa ni final, walikuwa wanaintroduciwa. Kenya iliniaibisha sana. Manake sasa these are the superstars. These are the superstars. The final match, the final race. Ule mtu anashinda hii gold ndio anakuwa the world champion. So wakaanza kuintroduce nchi one by one. Hapo ndio Kenya waliniangusha. Ule mtu akakuja akasema, ladies and gentlemen, any moment from now we're going to be having the last match, the last race, sorry, and this determines which country carries the day. Now I'm going to introduce the 7 athletes. Walikuwa 7. Kenya ni mmoja wao. Wakaanza kuletwa kwa uwanjani. Wale wengine walikuwa wanakuja wamejichocha. Ladies and gentlemen, in lane number 1, this guy has already won 2 silver medals and is a world record holder all the way from America. Put your hands together for Johnson Jack. That is Johnson Jack in lane number 2. Ladies and gentlemen, I want you to put your hands together all the way from South Africa. He's only 20 years old. Lane number 2, we have... That is South Africa, ladies and gentlemen. And lane number 3, we have all the way from the host country, Beijing, China. Put your hands together all the way from China. This is Chung Homa. Ladies and gentlemen, on lane number 6, this guy needs no introduction. Put your hands together, show some love, make some noise for the one and only Usain Bolt.
And then the moment we've all been waiting for, the superstar, the world champion, the record holder, the Kenyan, the whole stadium, the whole world is watching. Ladies and gentlemen, and in lane number 7, this guy has won every single gold medal. He won his first gold medal at the age of 13. He has won 56 gold medals. He's the current world champion and the current world record holder. Put your hands together, all the way from Kenya, Ezekiel Kemboi. Na alishinda. We need to brand our image. We need to look like superstars. Hata even after the race, Kemboi alishinda. He won. Alafu wale watu wa CNN wakakimbia kuwauliza swali. Of course walianza na Mfaransa. Huyu hata alikuwa number 4. Wakamuuliza, how was the race? How was the race? I mean, you tried, you were number 4. How was the race? Huyo Mfaransa hakushughulika kupigana na Kizungu. Juu hajui Kizungu. Aliongea Kifaransa. It's up to CNN wa translate. Yeah, hakujali. Aliongea tu zebosh loba zela je, ziko la bala lo shakala zela ja, ziko la bashara zela kuna shali zela lo, ziko la bashara zela bejo, je bonjour, je m'appelle. CNN wakatranslate, wakaenda kwa Mkenya superstar. Akaulizwa, you've won this race, this is the 7th time. I mean, what's your secret? Akaanza kung'ang'ana na Kiingereza. I come, I win. No, I mean, how was your experience? I began, pa. I go, I go. I look back, nobody. And now, gold medal. Next time, lazima tuuze utamaduni wetu, si ndio? If you are the champion, usijisumbue na Kiingereza. Wakuuliza Kemboi, how was it? Sema tu sema tu Kikalenjin, sivyo? Ongea tu Kikalenjin. By the way, Lulu, nataka nilikuwa juzi. I'm currently on a tour of the United States and nimelearn vitu mingi sana. Kina Diamond wamejaribu sana, wanainua Afrika. But then Diamond is very, unajua Diamond, familia ya Diamond, nyinyi ni wa Tanzania, hamwezi elewa. Juu mko hapa Tanzania, sisi wenye tuko nje ndio tunao Diamond. Kwanza familia yake, kwanza mtoto wake, sisi wa Kenya tulishtuka. Juu hatuelewi, unajua hatuelewi venye social media na work bado ya. Tiffany alizaliwa hivi, akatuambia please follow me on Instagram. Tukasema amefanyaje huyu mtoto? Huyu ni Tiffany mwenyewe. Akasema good night guys. Diamond, unajua Diamond amejenga familia kubwa hadi hata ukienda kumtafuta kwake ukimkosa hakuna shida. Ukienda kuomba hela tuseme for example, uende pale kwa Diamond useme habari gani? Chibu yuko? Ambia Chibu hayuko. Zari yuko? Zari hayuko. Haya, niitie Tiffah. Kwa makofi ya Diamond tafadhali. But when I went to America, Lulu, and you need to talk to akina Diamond, I was doing a small research. Nilikuwa nashangaa mheshimiwa, kwa nini Waafrika we are not making as much money, we are not as big as Americans. You know, Americans are very big by the way. Ni wakubwa sana, eh? And I went to a concert in Dallas. Nilipelekwa na promoter wangu, akaniambia umefanya shows kama 5, tulia, twende Dallas nikupeleke concert. Tukaenda for the first time niliona Drake. Mnajua Drake? Hamjui Drake? Unamjua? Nilimwona hivi. So nikasema nataka nimsome, nijue what is it that they have that we don't have. Watanzania, wacha niwaambie, niliona Diamond is a better performer by far. Diamond is, Alikiba is even, Alikiba anachapanga live yani, alikuwa anaimba na CD. Alikiba uchapa live pale unashangaa we. Alikiba is a better performer, but Amerika wako na siri moja. They give back. They do what? They give back. Mkionyesha mapenzi, anakuonyesha. Sasa huyu jamaa, wacha niombe kofia yako tafadhali. Kipara tu. Au makofi yake tafadhali. Wakaita Drake. Sasa mimi nilikuwa na watch, nataka kuona wanafanya ngaje. So when Drake aliingia, watu waliamka, wengine wakazirai, wengine wasichana wana scream, wanamuonyesha love, wanamuonyesha wenye walimuonyesha love. Drake aliingia, alikuwa na chain kama hii 30,000 US dollars. Akasikia mapenzi, akaitoa, akawarushia. Nikasema, oh, sasa that's what we need to change. For example, aliingia hivi. Ladies and gentlemen, all the way from California, put your hands together for Drake! Yeah, yeah, yeah. Dallas, Texas. Your boys in the house.
Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team fucking here. Started from the bottom, here.
Watu wakaanza kumuonyesha mapenzi.
Started
Drake akasikia hiyo mapenzi, akatoa chain. DJ twende. Ako tu pale.
whole team here, nigga. Started from the bottom, now we here.
Akaona watu wanashangilia, akatoa chain 30,000.
Started from the bottom, now my whole team fucking here.
Tuendelee DJ.
Yeah.
Akaenda tu.
Living at my mama house,
Akatupa hivi kwa. Tunaweza endelea sasa. Wewe nakuona sana wewe. The guy gave 30,000 worth of a chain. And that's what we need to start doing. As Diamond, as Alikiba, as Nameless, as Sauti Sol, we need to start giving back, sindio? Yeah, we need to start doing that. We need to start doing that. Unapata Diamond akiperform. But Diamond pia urusha. Mshaona? Kama Nairobi alirusha, aliitwa DJ Twende. Aliitwa, put your hands together Nairobi for Diamond. Anipe Salome, nipe Salome, nipe Salome. Wapi makofi ya Chibu Diamond?
Kioo wakidanganyi mama, umejipodoa umepodoka, mwendo na shape yote mwana misuruali imekoroga, tukimbizane Salome wangu,
Sasa Nairobi wakamwonyesha mapenzi, wakamwonyesha mapenzi. Diamond akatoa chain, akatoa chain yake pia akarusha, akija akarusha.
ukimwona jongo kidogo shika magoti, umesimama kama
Amerusha tu hapo hapo. Anaiangalia bado. Anaiendea tu. Alafu venye alitupa hivyo, nikaona Babu Tale amepita. Because he needs it for the next show. He needs it for the next show, yeah? Wapi makofi ya Diamond tafadhali. Na Ali Kiba, we celebrate you guys. We celebrate you guys. Yeah? Sawa, asante sana. Naambiwa pale, hey, najifurahia sana. Napenda kuperform mpaka naambiwa sawa imetosha. Inaonyesha nimepeana, si ndio? Asante sana. By the way, I was telling Diamond the other day, and when I came to the white party, I told him, we respect Tanzanian music as Kenyans because there's a time ilikuwa ni Congo. 1980s kulikuwa na Lingala, mnakumbuka? Kukaja kukawa na Kenya. Kenya kukashika Isa kabla Mr. Nice kulikuwa na Kenya, Nameless, Redsan, nani Isa wote. Alafu kukakuja na Kwaito wa South Africa. Alafu sasa kuna Tanzania. Sasa nimefanya study ya Tanzania nikaona Tanzania wanatushindia kitu moja. Wanatushindia nini? Kitu moja tu. Yeah? You know, every time you sing and Lulu is smiling, you have won. You have? If you wakina dada kama wanafurahia, umeshi? Hata comedian, if you're a comedian and you make the ladies happy, you have won. Kenyan music is no longer romantic. Penye kina Alikiba na Diamond wanatushindia because they are targeting the ladies. When you target the ladies, you win. Anaimbia sijui Wema, Anaimbia sijui Lulu, anaimbia sijui nani, anaimbia sijui Jokate. They are focusing on the lady. Yeah, we are not romantic. Ushaona ngoma za nini? Za Tanzania ama hata Amerika. Amerika they are very romantic. They are very romantic by the way. DJ, uko na ngoma yote Amerika? Yote tu. Yote tu. Yote tu pale. Lulu sikia. Lulu sikia. Sikia. Look at the ladies. Na hata hajaanza kuimba. Ona kina dada. Ona tu. Na hajaanza kuimba. They're smiling. Look at her. She's smiling. Look at her. Hajaanza kuimba. Hiyo ni string tu. Look at the ladies around you. Wote wako tu. Alafu wanaanza kuimba. Hajaanza kuimba, anamuita tu. Very romantic. Hata venye ana dance, hata venye ana move.
I will never find another lover sweeter than you, sweeter than you. And I will never find another lover more precious than you, than you, than you.
Unaona? Very romantic, yeah? I will never find another more precious than you, close to me than my mother. Than my America. Uko na ngoma ya uko na nchi gani tena? Nchi yote tu. Ya? Nigeria. My brothers, I just want to sing to the ladies.
Yeah, you are my African queen. Ooh, Lord, ooh, Lord. Just like the sun, light up the earth, you light up my life. The only one I ever see with a smile.
Just like the sun lights up the earth, you light up my... The only one I ever see with a smile, so at Kenya. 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 Kwanza unaona venye wana dance. Kwanza Nameless ameshaimbia wasichana. Put your hands together for Nameless. Alafu sikia what? Not romantic. Natafuta msichana ataniexcite. Kama huyu msichana wao mimi nitaita. I was looking at you 'cause you were looking at me. Oh, and they see that this is chemistry. Toa hiyo kitu. My name is Eric Omondi. Thank you for watching.
Yes, makofi mengi kwa Eric Omondi.
Makofi mengi kwa Eric Omondi.
Lakini ticha umeacha ubao.
Nasema turudishe, lakini vyao sio vyetu. Yes, kwa wale wote ambao wako nyumbani, hiyo ndio Eid Comedy Gala ambayo imetokea hapa King Solomon siku ya leo. Hii hapo Omondi itakuwa ya Kichina hii, ndio maana kaiacha. Vile vya maana vyote kachukua. Ndio kurejesha kwa watu huko. Anyway, kwa wale ambao wanaangalia nyumbani hivi sasa, ndio hivyo tumefikia mwisho wa program yetu kwa wewe ambao unatazama kwenye TV, lakini kwa wewe ambaye uko ndani ya King Solomon.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.